Kama huyu mtu amevunja sheria ambazo tunaita criminal law, ile tuseme mtu ameenda akavunja kwa mwingine akaiba, hawa wenye wananajisi watoto wadogo ama ananajisi mtu mzima, hawa watu wenye wanaua, mtu ambaye analeta vurugu pale, mtu mwenye anaenda anapiga mwingine, kesi kama hizo ndizo sasa hii ofisi ina deal nazo.
Okay.
So enda pale polisi, utapatiwa kitu inaitwa OB na polisi wataweza kuchunguza kesi yako.
Ndio.
Wakishamaliza kufanya uchunguzi wao, polisi watachukua hiyo file waweze kutuletea sisi. Hata tuseme and also ni vyema uanzie kwa polisi ndio uchunguzi uanze mapema, ianze as soon as possible so that crucial evidence isiweze kupotelea, kwa sababu the more time inasonga, the more evidence ingine inaweza kupotea.
Okay. Kupotea.
So ni vyema kitendo la jinai likitendeka, immediately unaenda kwa polisi, wewe kama unaweza ama una wenzako wanaenda. Ukienda pale kwa polisi, unaweza kuja kwetu kufuatilia, kwa sababu saa zingine unaweza kuja pale kwetu ufuatilie, na sisi tuandikie polisi tuambie huyu mtu anatueleza aliweza kuripoti kwamba pale kulitendeka hivi na hivi, so tungependa kujua uchunguzi umefikia wapi na tuweze kuletewa hiyo file. So advice yangu kwa Wakenya, kitendo la jinai likitendeka, kimbia kwanza kwa polisi uweze kuripoti.